Marefari hamna, mpira ya taifa uendelei kwa upuuzi wa marefari kubeba timu fulani tu.
Kwa nini?
Bora penalty kakataa penalty, nyingine offside, offside zote offside zile. Ndio ambiaje hapa marefari hamna.
Kwa hiyo leo Simba mmefungwa na marefari?
Marefari hawajui chochote marefari.
Kwani Arajiga mbona leo kama kachezesha vizuri?
Hamna, wote Yanga, wote Yanga leo. Yule nani yule mwingine wote Yanga, wote Yanga wale. Wote Yanga, wote Yanga.
We.
Ndio maana timu ya taifa kote haiendelei. Ndio maana timu ya taifa kila mwaka haiendelei timu ya taifa.
We.
Kwa upuzi kama hao.
Timu ya taifa hapa imeingiaje?
Kwa marefa kwa fundi vizuri timu.
Punguza kwanza hasira tuzungumze bwana. Vipi leo mmekwama wapi?
Kwa marefari.
Kwa marefa. Kwa hiyo leo Simba marefa ndio wamewakwamisha.
Marefa tu basi. Kakomisha. Penalty nyingine offside ile.
We.
Watu watano wote waingia golini.
Ndugu yangu mara ya sita.
Sikuwa marefari, tufanye marefa mpira kibango marefari timu ya
Mnashindwa kufurukuta mbele ya Yanga.
marefari, tafusha hii marefari, wacheze mpira haki.
Kwa hiyo mechi ijayo dabi asichezeshwe kabisa Arajiga.
Hatumtaki kabisa, hatumtaki.
Mbona sasa hamsemaji?
Hatumtaki.
Nani tena?
Arajiga, una hasira na Arajiga. Wewe ni Simba au Yanga?
Mimi Simba.
Mgeuka hivyo. Mwenzio ana hasira na Arajiga, wewe unasemaje?
Hapana, Arajiga ana makosa. Yaani uongozi umetoka nimejua Simba. Hakuna viongozi walioingia klabu ya Simba wakafungwa mara sita mfululizo. Unanielewa vizuri? Hapo hii Simba unahujumiwa na wanachama wenyewe na sisi wapenzi wenyewe. Pale ni taya geni na Mangungu wake.
Try Again hayupo sasa hivi.
Mangungu ndo anaihujumu Simba. Wewe toka umefahamu Simba, ule kusikia umefungwa mara sita.
Mangungu tena. Lakini kwani Mangungu ndio kiongozi peke yake?
Yaani wewe mpira ufuatilie kiundani sana. Ndio maana nakuuliza swali tu moja.
Ndio.
Simba toka umefahamu na Yanga leo kusikia Simba kamfungwa mara sita mfululizo.
Hii ndo mara ya kwanza bwana.
Sasa kwa nini sasa? Simba hata kina Nyange Kaburu.
Viongozi wote.
Kina Nyange Kaburu alikuwa anatuhujumu lakini sio hivi.
We, umemkumbuka Nyange leo.
Aha. Kumbuka hata Nyange. Sio hivi.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo leo kilichowaponza leo ni nini? Nini?
Mimi nasema ni uongozi tu ukae vizuri na wachezaji. Ukae Ikiwezekana kuna tofauti.
Vizuri na wachezaji.
Lakini mtu akimlaumu kocha, kocha hana kosa lolote.
Kwa hiyo sasa Simba ishinde dabi ijayo, mnapaswa kufanya nini?
Simba ijayo mimi nawaambia tu kwamba tufanye vizuri. Tofauti zitoke, watu wakae chini ili umeshapita, tugange yajayo.
Sawa sawa, mimi nikushukuru. Timu imefungwa.
Nina furaha kwa sababu nimeona mpira mzuri. Yeah.
Kutoka kwa
Tumepoteza lakini mchezo kwa mbaya. Of course nimefurahi sana. Wachezaji wameonyesha kiwango kizuri. Mimi furaha yangu kubwa tu ni kwamba tumecheza mpira mzuri. Matokeo imekuwa kwa upande wao, lakini kwa upande wetu bwana mpira ulikuwa mzuri. Mimi nimefurahi hicho.
Umeridhika na kichapo?
Nimeridhika japokuwa tumefungwa. Inauma kufungwa, lakini nimeridhika na matokeo boss.
Bwana, mara ya sita mfululizo huna ujanja mbele ya Yanga.
Yeah, ni kweli mara sita mfululizo inaumiza. Yeah, inaumiza lakini
Ndio.
ni matokeo ya mchezo, Kufungwa mara sita mfululizo na mtani inaumiza, lakini kikubwa ndo mpira.
Tuendelee.
Ndo mpira.
Kitu gani kimewaangusha bwana?
Tumeshindwa kuzitumia nafasi ambazo tulitengeneza. Ukiangalia kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nzuri, nafasi za wazi, lakini mwisho wa siku haikuwa bahati upande wetu.
Itoshe kusema sasa mna vitu vya kujifunza kutoka kwa Yanga.
Kwa Yanga hatuna kitu cha kujifunza kwa sababu hata mpira wanaocheza ni mbaya.
Hakuna cha kujifunza, mpira wao kawaida,
Yaani hawana mpira mzuri. Tuna mpira mkubwa, tumecheza mpira mkubwa kiwango kikubwa, lakini tu nafasi haikuwa kwetu. Mpira ni mchezo wa bahati pia wakati mwingine. Kwa hiyo tunashukuru, tumeridhika ya kiwango kizuri, lakini kwao ni historia kwamba wametufunga mara sita mfululizo, lakini sisi bado tuna kikosi kizuri na tunaamini tutafanya vizuri zaidi.
bahati imekuwa kwao tena kwa mara sita.
Bwana asante.
Nashukuru.
Vipi mna cha kujifunza?
Cha kujifunza ni mabadiliko tu, japokuwa tumejitahidi kucheza mpira mkubwa sana. Bahati ilikopo kwa Yanga, wametufunga wametuwini, ila next time tutajipanga vizuri.
Mara ya sita lakini
Sawa, ni mara sita, bahati kwao.
hamna ujanja mbele ya Yanga. Haijawahi kutokea bwana.
Ujanja upo, au ni matokeo ya mpira, ila inauma kwa sababu yani kuna kipindi Fadlu wale wachezaji aliwaingiza sabu, ingebidi waanze ili mpira uonekane, lakini ndio hivyo. Ila kuna muda pia alibugi kidogo mwalimu Fadlu kuwachezesha namba 10, kachezesha namba 12, hapo ndipo alipotuchosha, lakini bado poa, ila tutajipanga katika ligi hii.
Tusogee huko.
Ni ngao ya jamii. Yanga wametengeneza history mara sita watufunga mfululizo, lakini all in all tutawini, tuna sisi pia tutawaotea.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Asante.
Safi.
Hali yako?
Salama kabisa.
Matokeo uliyatarajia?
Sikutarajia matokeo.
Mara ya sita mfululizo.
Inauma.
Mbele ya Yanga.
Inaumiza.
Hamna ushindani tena.
Ushindani upo.
Hii tunaitafsiri vipi mnashindwa kumfunga Yanga mara sita mfululizo?
Nadhani ese inauma. Yaani nashindwa kuongea, inauma. Mara sita mfululizo sio mchezo.
Ndio.
Inaumiza, inaumiza.
Unadhani kitu gani ambacho leo Yanga wamewazidi?
Ni nafasi tu, wenyewe wametumia nafasi, sisi tumeshindwa kutumia nafasi, basi ndio hicho tu.
Na kwenu Simba mmepungukiwa wapi zaidi?
Hatujapungukiwa, sisi tuko imara, ni nafasi tu.
Nafasi.
Ni nafasi tu.
Na umeridhika na kichapo?
Huwezi kuridhika na kichapo hata siku moja. Huwezi kuridhika.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Bosi. Kwema bosi.
Salama.
Mambo yanakwendaje?
Nashukuru Mungu.
Pole bwana, pole pole pole, ndio mchezo, ndio mchezo.
Asante.
Bwana, mara ya sita mfululizo.
Asante, asante. Ndio mpira.
Matokeo unayonaje?
Matokeo sio mabaya sana kwa namna tunavyocheza. Kama unavyojua kila kwenye mafanikio kuna watu, yani maana mafanikio ni bahati ya watu. Kwa sababu hata leo mpira tulivyocheza si kama ndo vile ambavyo tulitarajia.
Ndio.
Ila sema Arajiga naye ana nafasi nyingine, sisi tunamlaumu sana.
Ndio.
Tunamlaumu sana.
Arajiga tena.
Arajiga anatupunguza kwenye namna fulani hivi.
Kwa nini?
Yaani kuna matukio wachezaji wamechezea, hendi zimejaa sana, anapeta, lakini pia maamuzi yako mengi tu ambayo kuyazungumzia, lakini mimi nione tu kwamba hapo panatosha kwa sababu Mungu ndo anapanga matokeo.
Ndio. Maamuzi pia unaamini amewaangusha leo?
Maamuzi mimi naamini kwa 75% kama imetuangusha.
Lakini kipindi cha kwanza mmekosa nafasi nyingi.
Kingine
Kipindi cha kwanza mpira si kwa sababu unavyoanza kila mtu anakuwa na pressure yake. Ina maana mwanzoni tulikuwa na pressure. Ila sasa hivi mpira Yanga anaomba mpira uishe. Lakini kipindi cha kwanza nakubali tumepata nafasi nyingi, lakini tulikuwa na pressure.
Mbona kama umeshtuka uliposikia makelele upande wa huko?
Najua la pili tumeshaongeza huko. Najua la pili tushaongeza.
La pili mshaongezwa?
Nimeshtuka, najua la pili labda tushaongeza.
We, bwana, mechi vipi? Mapema hii mechi haijaisha unatoka.
Ni nzuri lakini ni nzuri lakini ni wahi nyumbani kwanza.
Vipi?
Hali yangu sio nzuri.
Kinyonge. Kwa nini?
Ndo mpira, ndo mpira.
Unauma?
Matokeo
Bwana, mara ya sita hii.
sio mbaya.
Lakini mechi haijaisha, lote linaweza likatokea, lote linaweza likatokea.
Ipo. Hapana, hapana. Soko mpira huu. Soko mpira huu.
Mapema bwana.
Hapana.
Ndani ya dakika 2 matokeo yanaweza yakabadilika bwana.
Hapana.
Najisikiaje mara ya sita?
Ndo mpira. Ndo mpira.
Unadhani kitu gani ambacho kinawakwamisha?
Yanga wako vizuri. Tukubali tu kweli.
Eneo gani hasa?
Safu ya ushambuliaji. Wako vizuri sana.
Mnapaswa kufanya nini sasa ili kuhakikisha kwamba mechi zijazo mnakwenda kupoteza ule uteja?
Inshallah tuombe Mungu. Tutajua mbele, hatuwezi elewa sasa tunafanyaje.
Ndio.
Tuombe Mungu mbele.
Sehemu gani ambayo unaamini leo imewadondosha zaidi?
Hapana. Wako vizuri, wachezaji wazuri, wapya wote wazuri, ni ubora.
Ila mmezidi ubora. Wachezaji ambao mmewasajili wapya umewaona lakini.
Inshallah wazuri, nimeona wapo vizuri na bado vitu vidogo sababu ni mechi ya kwanza ya dabi. Ipo siku. Wako vizuri, wajitahidi sana. Ni mpira, yote yote ni mpira.
Bado mnaendelea kuwa wateja wa Yanga.
Ndio hivyo, tutafanyaje?
Mnakwenda kwenye mechi ya kimataifa sasa, mtapoteza confidence kwa ambacho mmekivuna leo?
Hapana, hapana. Sidhani kama inaweza kutokea sababu wachezaji ni wakubwa. Alafu huu ni mchezo kama mchezo mwingine. Sidhani kama anaweza kupoteza mechi inayokuja. Hapana, ni mchezo. Ni kawaida.
Asante.
Alafu hii ni dabi, alafu ile inayofuata ni klabu bingwa, tujali.
Asante.